Bunge la Mwananchi after 2 weeks tutakuwa hapa ili kuhakikisha hawa viongozi wetu wameweza kusikia sisi matakwa yetu kama vijana. Naongea tu kidogo ili Madam Jennifer aweze kujitayarisha aweze kufika hapa kwa jukwaa langu. Mimi kama kijana, mimi nataka viongozi wetu kuanzia MCA, MP, Senator, Women Rep waweze kusikia matakwa yetu kama vijana. Sisi kama vijana, hii mimi yangu nataka imwendee kwa mbunge wangu wa Lamu West. Kutoka 2017 mpaka saa hii, sisi kama vijana tunataka aweze kusikia kelele yetu na maombi yetu. Tunakuomba mbunge wangu aweze kutekeleza moja ama mbili, kwa sababu sisi vijana tunataka tuonekane mstari wa mbele. Saa hii mbunge akisema vijana waweze kwenda training ya magari wapate driving, hao ni vijana wataweza kujiajiri. Kuna makampuni aweze kuombea vijana wao wataweza kujiajiri. Hiyo ni ombi langu, na hiyo ndio nasema at least vijana waweze kuwekwa mstari wa mbele. Si story ya wakati wa siasa ndio wanasiasa wanakuja kutafuta vijana kujaza roli. Hiyo nayo tumekataa sisi kama vijana, na ndio sababu tumeanza Bunge la Wananchi. Tutaweza kuangalia governance, viongozi wamefanya nini. Kuna time tutawaita hapa, tutaita mbunge hapa, senator hapa, women rep hapa, governor hapa, na kama hawatakuja 2027 wembe ni huo huo. Na ndio nasema vijana chukueni ID. Vijana chukua ID kwa sababu tumejua siri ni namba, hakuna lingine, siri ni namba, na hii kitawaka. Kitawaka. Na ninaomba tu Madam Jennifer uweze kukaribia, na pia kuna wazee wangu pale, kama kuna mtu anaweza ongea, hii ni Bunge la Wananchi.
Kwani sisi ni wanawake?
Mtu yoyote anaruhusiwa kuongea. Sijui kama kuna mtu hapo anaweza taka kuongea. Mtu mmoja tu, msiogope, mtu mmoja tu. Haya, haya.